Usiye na mwisho kaa nami. Haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami.
Ninaja
Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu,
nipatalo
lolote si taabu.
kifo na kaburi
Kaburi haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipata lolote si taabu.
kifo na kaburi
Haviumi, nitashinda kwako kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
lala
Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zote zote kaa nami.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba tufungue pamoja Zaburi ya 72. Zaburi ya 72. E Mungu, mpe mfalme hukumu, na atawaamua kwa haki watu wako kwa haki, na watu wako walionewa kwa hukumu. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walionewa wa watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonea. Watakuogopa wakati wote wa kudumu jua, na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yanyeshayo nchi. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani hata mwezi utakapokoma. Na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata misho ya dunia. Wakao jangwani na wainame mbele zake, adui zake na warambe mavumbi. Wafalme wa Tarshishi na visiwa walete kodi, mfalme wa Sheba na Seba watoe vipawa. Naam, wafalme wote wamsujudie, na mataifa yote wamtumikie. Kwa maana atamwokoa mhitaji aliapo, na mtu alionewa iwapo hana msaidizi. Atamhurumia aliye dhaifu na maskini, na nafsi ya wahitaji ataziokoa. Atawakomboa nafsi zao na kuonewa na udhalimu, na damu yao ina thamani machoni pake. Bali na aishi na wampe dhahabu ya Sheba, na wamwombee daima na kumbariki mchana kutwa. Na uwepo wingi wa nafaka katika ardhi juu ya milima, matunda yake na yawaewae kama Lebanoni, na watu wa mjini wastawi kama majani ya nchi. Jina lake lidumu milele, pindi ling'apo jua, jina lake liwe na wazao. Mataifa wote wajibariki katika yeye na kumwita heri. Na ahimidiwe Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, atendaye miujiza yeye peke yake. Jina lake tukufu lihimidiwe milele. Dunia yote na ijae utukufu wake. Amina na amina. Basi kutokana na uelewa huu, nataka ujue tu kwamba Daudi alikuwa Anaombea kizazi chake. Kwa ni matamko juu ya kizazi. Natamani kama Mungu atakapofanya dunia iendelee kuwepo, kama nchi itakapoendelea kudumu, wajukuu wako waje waseme tunamshukuru Mungu kwa maisha ya baba yetu, kwa maisha ya babu yetu, kwa maana alitembea na Mungu na Mungu akambariki, kwa maana alitembea katika njia za Mungu na Mungu akamwinua. Anasema ukiamua kusimama katika haki, Mungu hatakuacha. Anabaki kuwa Mungu aweze kufanya mambo makuu. Mungu afanye mambo yenye nyoke. Kwa tunapokuwa na matumaini ya kumtumainia yeye, Mungu ataendelea kujenga ngome imara, nguvu kubwa katika maisha. Kwa sababu ya huo, tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Tumwambie tunakushukuru kwa ajili ya saa hii. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya amani. Inua sauti yako tena mbele za Bwana. Baba, tunakushukuru tena saa hii. Tunalishukuru jina lako kwa ajili ya neema kubwa ambayo imekuwa pamoja nasi katika masaa yote ambayo ilikuwa mazito usiku. Na hata sasa Bwana umetupa kibali kuwepo nyumbani mwako, sio kwa sababu ya akili zetu, sio kwa sababu ya maarifa yetu, sio kwa sababu ya ujanja wetu, ni neema tu. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao lilizunguka pande nne za maisha tunaoishi, za nyumba zetu, za mahali tunapolala, na Baba tukapata usingizi mwema, tumeamka tukiwa na nguvu mpya. Tunaliinua jina lako, tunalibariki, tunakutukuza mfalme wa wafalme asubuhi ya leo. Wewe ni Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tunakuabudu. Unastahili sifa na shukrani. Baba, asante kwa ajili ya neema ya Roho Mtakatifu. Tunaomba sasa ibada ikapate kukamatwa na nguvu ya Mungu na Roho Mtakatifu kapate kutawala na kutamalaki katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Naomba tuketi. Asubuhi ya leo somo ambalo litatuongoza kwa ajili ya maombi linaitwa kuvunja misingi mibovu. Kuvunja misingi mibovu. Kuvunja misingi mibovu. Mpendwa katika Bwana, au ukombozi wa msingi wa maisha. Ukombozi wa msingi wa maisha. Ukiliangalia jengo ambalo Mungu ametupa neema kuabudu asubuhi ya leo au mahali hapa, limejengwa na misingi. Kuna misingi ambayo imejenga jengo hili. Kama msingi ulikuwa umekosewa, labda niwaulize, tungefanyaje leo? Ina maana jengo lote lingekuwa linaonekana kwa mbali limekaa upande. Kama ukiona jenga nyumba au chochote ukakosea kwenye msingi, maana yake hakuna namna unaweza kurekebisha msingi. Ukiukosea msingi, imekula kwako. Mwanafunzi ambaye anasoma akikosea mwaka wa kwanza kidato cha kwanza au cha pili, ina maana atakapofika kidato cha tatu na cha nne, kuna msingi wa hesabu amekosa ambao ni ngumu sana kurekebisha. Mtu ambaye anafanya kitu fulani akikosea kwenye msingi ameharibu mambo yote. Kifaa chochote hata anachoongelea leo, kama kikikosewa katika namna kinavyotengenezwa huko ndani, ni kwamba huku nje atakiwa na picha gani nzuri, inakuwa ni tatizo. Kwa kuna kitu kinaitwa msingi wa maisha ambao umegawanyika katika maeneo makubwa matatu. La kwanza, msingi wa kiroho. Swali ni kwamba ukiangalia familia yako, misingi yake ya kiroho ni kitu gani? Je, baba mzazi alikuwa mcha Mungu? Je, mama mzazi aliweza kwenda kwa waganga? Je, baba mzazi amewahi kwenda kuitia familia nzima? Kuna watu wameitwa nyumbani wakachanjwa chale wote wakiwa wadogo. Kwa kuna msingi umeshajengwa wa chale. Sasa msingi umeharibiwa. Je, utajenga jengo gani? Tunakwenda kumjenga Kristo katika maisha ya mtu huyu. Tunasema mambo yote yamekuwa mapya, lakini kuna swala la kuweza kushughulikia misingi ambayo ni migumu, misingi ya kiroho. Lakini inawezekana pia kwenye misingi ya kiroho katika ukuaji, je, kuna misingi gani ya uchaji wa Mungu ulijenga? Nimekutana na watu ambao walikuwa wameokoka na baadaye wakaacha wokovu, wakaingia kwenye maisha magumu sana ya dunia, wakaharibu msingi. Leo anapoamua kurejea kwa Mungu tena na kutaka kujenga upya, ule msingi wa nyuma utamtikisa. Kama alikuwa na uzinzi ndani yake, na maana atakuwa na shida kwenye kazi. Kama alikuwa na uwizi ndani yake, na maana atakuwa shida kwenye kazi ya Mungu.
Kama alikuwa na uongo ndani yake, na maana atakapokuwa anahubiri atakuwa anaongea uongo. Kuna watu ambao nimekutana nao leo, nafanya nao katika shughuli mbalimbali za kibiashara na hapa na pale, ambao hawaamini kwamba unaweza kuishi duniani bila kuwa na zindiko. Hawaamini kwamba unaweza kutembea eti ukakaa tu katika maisha yako bila kuzindika nyumba. Kwao wanachanganya dozi. Kwa mbele wanaonekana ni Wakristo, lakini nyuma ya pazia ni watu ambao wanamwabudu shetani. Kwa mbele wanaonekana ni watu wema, lakini nyuma ya pazia wanaabudu nguvu nyingine. Kwa kuna watu ambao wamekuwa mpaka wachungaji, lakini kuna watu wamekutana nao wakiwa wamebeba ndinga, wamebeba uchawi, maana yake wamebeba pisto. Unajua pisto inaitwa nini? Tunguri au ilizi. Na kuna watu ambao toka wadogo, mtoto amepewa kale kitambaa keusi na kajua, kwa sababu alikuwa anasumbua usiku. Kwa hiyo akapewa, ndio amekaa nako, amekuwa nako mpaka anafika sekondari. Kwa leo unaweza kumbadilisha vipi kwenye msingi ule aliojenga ukamfanya awe tofauti? Tatizo linaanzia hapo. Mtu ambaye mfano anasoma shule, kama alikuwa ana msingi mzuri wa science, ina maana hawezi kuwa mwana science. Naongea kuhusu msingi, kwa msingi wa kiroho. Aina ya pili ya msingi ni msingi wa kielimu. Je, kama msingi umeharibiwa, nini kifanyike? Mtu ambaye alikuwa ameshindwa kujua kusoma vizuri toka mdogo, ina maana leo atawezaje kujua kusoma? Ina maana inabidi atumie nguvu nyingi kusoma vitabu vingi kwa muda mwingi zaidi na kuandika ili aweze kumaster kusoma na kuandika. Vinginevyo anakuwa ndio amepotea. Kwa unaitwa ni msingi, lakini mwingine ni msingi wa tabia. Tabia ziko kubwa tano za maisha ya mwanadamu: uaminifu, utu wema, kujituma, wanasema kuwa na maisha ya uadilifu, lakini kingine ni swala zima la upendo. Hiyo ndio misingi mikubwa mitano ya maisha ya mwanadamu. Sasa kama una msingi wa uadilifu na uaminifu, leo haiwezekani ukaujenga upya. Lakini naomba nikupe habari njema. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, ninaomba tusome pamoja. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 unatuambia habari njema ambayo natamani, haijalishi huko nyuma ulipitia wapi, bado yuko Mungu atendaye mambo makubwa, anaweza kubadilisha historia kutoka utukufu kwenda utukufu. Yuko Mungu anaweza kugeuza mambo. Yuko Mungu anaweza kubadilisha wakati na majira, na hajawahi kubadilika. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13, maandiko yanasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka za Ibrahim iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya amani. Sasa ukisoma kwa makini unaona kwamba kama kulikuwa na msingi mbovu wote, kama kulikuwa na laana yoyote katika maisha yako, Yesu Kristo unapomwamini, kama utafanya bidii ya kutafuta uso wake na kumwomba, anaweza kufuta misingi mibovu akajenga msingi mpya. Yesu Kristo anachofanya, anafuta misingi mibovu, alafu anakupa nafasi ya spidi. Spidi maana yake nini? Yawezekana kuna mambo ulipoteza hapo nyuma, ukimkamata vizuri na kutembea naye, ana uwezo wa kukupa spidi ya kwenda mbio zaidi na kuweza kuirejesha. Lakini la pili, kama kuna laana ya baba, ya mama, ya kifamilia, chochote, Yesu Kristo anakujengea msingi mpya. Wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Lakini naomba nikwambie, Ukristo una gharama. Gharama yenyewe alimaliza Yesu msalabani, lakini kuna gharama ya maombi, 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 maombi kila mara. Nilikuwa naangalia watu ambao wanaomba. Nilikuwa jana namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yong Cho. Yeye alikuwa anaomba saa moja, lakini alipoanza huduma akaanza kuomba masaa 3.
Na baadaye akawa kwenye magoti masaa 5 akimtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alianza kufanya kazi za miujiza mingi. Watu wengi walikuwa wakija akiombea wapone. Watu wengi wanakuja na matatizo wapone. Alipoanza kuongeza muda wa maombi kuombea watu masaa 3 na kwenye magoti yake binafsi, Mungu akaanza kuponya. Akigusa mtu mapepo yanalipuka. Akitembea mahali mapepo yanalipuka. Kwa nini? Kwa sababu aliongeza muda wa maombi. Kwa unapoona kuna misingi mibovu kwenye maisha yako, na baada ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile misingi inaendelea kusumbua, ni muhimu sana kuchukua hatua ya kuongeza muda wa maombi ili kubomoa misingi mibovu na kuomba msaada wa Mungu ili aweze kusaidia. Kuna nguvu ya Mungu inaweza kubadilisha. Anasema ukifanikiwa hapo, utakachokiona kama dalili la kwanza, anasema baraka za Ibrahim zitakufikia. Lakini la pili, utaona nguvu ya Roho kubwa katika maisha yako. Kitabu cha Waebrania 13 sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Kwa saa hii tunaenda kuomba Mungu kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili ya msingi. Natamani kama ukishakuwa umejua maana ya somo hili, basi endelea kumwomba Mungu kwa ajili ya kuharibu msingi, kwa sababu maombi ndiyo nguvu pekee ya imani na matumaini yetu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Mapepo yote, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna, hakuna Mungu kama Mungu, hakuna popote, hakuna, hakuna mwenye uwezo mkubwa kama wewe Bwana. Hakuna, hakuna mwenye uwezo mkubwa kama wewe Bwana. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninalibariki jina lako sahihi. Ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Uaminifu wako ni ngao na kigao. Matumaini yetu kwako ni baraka. Tunakutukuza, tunakuabudu, wewe unastahili sifa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, mahali popote katika maisha yangu ambapo adui amewekeza mikakati yake, amewekeza nguvu zake, ninaomba asubuhi ya leo yule mfalme adui akapate kubomolewa. Toka kwenye msingi wa maisha yangu, toka kwenye msingi wa kiroho, toka kwenye msingi wa kimwili, toka kwenye msingi wa kimawazo, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mahali popote ambapo adui amewekeza katika msingi wa maisha yangu, ng'oka, ng'oka, ng'oka tabia yoyote ambayo sio makusudi yako na inaendelea kunikamata, inaendelea kunitawala, leo kwa jina la Yesu ninaamuru tabia hiyo katika msingi wa maisha yangu, ng'oka, ng'oka, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, sana wakati huu ninafunga kila mlango ambao adui anautumia kunyanyasa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba kila mlango katika maisha yangu, iwe ni tabia, iwe ni mdomo, iwe ni macho, iwe ni masikio, ambao adui ameutumia kwa ajili ya kufanikisha makusudi yake katika maisha yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu, mlango huo efata, efata, Kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba saa hii, e Bwana, mlango wote ambao adui ameufungua, funga kwa damu ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu. Mlango wa magonjwa, efata, efata, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninaomba msingi wowote ambao adui ameujenga katika eneo lolote la maisha yangu, ninaomba leo msingi huo bomoka, vunjika, bomoka, vunjika. E Bwana, nainua mikono yangu, jenga msingi mpya, jenga msingi wa utukufu katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba saa hii, e Bwana, aina yoyote ya ujenzi ambao adui amejenga katika msingi wa maisha yangu kuzuia ile mbegu ya Kristo isikue kwenye maisha yangu, leo kwa jina la Yesu ninabomoa msingi huo kwa damu ya Yesu, ninabomoa msingi huo. Naomba ile mbegu njema ya Ukristo, ya imani yangu ikapate kukua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba saa hii, e Bwana, ile nguvu ambayo kazi yake ni kuharibu mwili wangu, kuharibu maisha yangu, naomba hiyo nguvu ya uharibifu fungwa leo, shindwa kwa jina la Yesu. E Bwana, asubuhi ya leo ninaomba maneno yoyote mabaya, maneno ya uharibifu ambayo yameumbika ndani yangu kinyume na maneno ya Mungu, kinyume na mpango wa Mungu, kwa damu ya Yesu ninafuta maneno ya uovu, ninafuta maneno mabaya, nafuta maneno ya kuzimu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nashika kichwa changu sasa, ninaomba mzigo wote wa uovu ambao umejengwa katika fahamu zangu, efata, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nashika tumbo langu sasa, naomba msingi wote wa magonjwa ambao umejengwa katika mwili wangu, efata, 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 kwa jina la Yesu. Baba, nainua mikono juu, naomba msingi wote wa laana ambao umejengwa katika maisha yangu, laana futika kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, naomba msingi wowote ambao nimeurithi kwa baba yangu, nimeurithi kwa mama yangu, leo kwa jina la Yesu naamuru msingi wa urithi bomoka, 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 achia maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, kuanzia sasa timiliza kusudi lako katika maisha yangu. E Bwana, ukanifanya kuwa mbegu njema ya baraka, ya ushindi na utukufu mwingi katika jina la Yesu. Amen. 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 Haleluya. Basi saa hii naomba uingie katika maombi binafsi. Ongea na Mungu wako kwa yale ambayo unaomba Mungu akufanyie katika wiki hii, yale ambayo unataka kumshukuru Mungu, ingia ndani. Lakini pia ombea kwa ajili ya kanisa, muombee mshirika yoyote unayemuona, ombea kwa ajili ya ukuaji wa kanisa katika jina la Yesu. Rakobazinda raboshebeka rekobakarian roboshemakarian rebosi ekerebazio robosh makorian rabosebeka mekorian raboshabakarian robosa ikaraboshebekarian robosa rakobakarian robosebekarian roboshe ekerebazino roboshabakarian rabosa mekarian roboshebeka rakobakarian rabosebekarian roboshe rikabakarian rabosabakarian rebo ekerebashindo robosabakarian rabo rakoma karian raboshebeka rekobakarian rabosabakarimusa katika jina la Yesu. Baba, kwa ajili ya jambo hili naomba neema, naomba hekima, ukaingilie kati wewe, roho ya maarifa, roho ya hekima ikatende mambo makubwa.
Sio kwa nguvu yangu Bwana, ingilia kati jioni. Naomba neema ya ukuaji, naomba neema Bwana milango kufunguka, ukalete watu ambao umekusudia mahali hapa, ukalete neema kwa ajili ya maisha ya watu, ukafungue vipofu, ukafungue viwete, ukafungue viziwi. Damu ya Yesu ikanene mema katikati ya kusanyiko, katika jina la Yesu. Baba, ukawashe moto wa uamsho, moto wa kusimama tena, moto wa kuendelea mbele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ukamponye mama yule, ukamponye baba yule, ukamponye baba mtoto yule. Ninaomba neema ya kurudi tena, neema ya kujua kweli yako, neema ya kushinda, neema ya kusimama tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunafuta maneno ya uovu, tunafuta matamko ya kuzimu, tunafuta maneno mabaya, tunayafuta kwa jina la Yesu. Kaa nami usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Kaa nami, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu kaa nami. Amen. Tuombe pamoja sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe wanaotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu. Kwani wako ni